Zinapigwa kelele nyingi kuhusu waamuzi katika soka letu. Mara lile goli ni la offside na timu fulani wananufaika zaidi na makosa hayo. Mara lile goli lilipaswa kusimama na kuonekana timu nyingine zinanyongwa ili wasifanikiwe kwenye malengo. Je, ni wapi tunapokosea na ni nani wa kulaumiwa? Ni shirikisho la soka ama kamati ya waamuzi haina jipya? Ni kweli matukio mengi watu wayaonayo ni katika mechi za Simba na Yanga kwa sababu ni timu zinazofuatiliwa. Vipi wakina Mtibwa, Kitayosce, Ihefu, Kagera na kadhalika? Ni kweli tunapaswa kujitafakari. Hii haichekeshi, inahuzunisha na kuchukiza kwa sababu inaonekana marefa wetu hawajui kutafsiri vizuri sheria. Ama tulete wakufunzi kutoka nje ili marefa wetu wanufaike kwa kupata vitu vipya kuliko wakina Mwijuni Mkongo. Tumeona kozi mpya kwa makocha kama grassroots. Vipi kwa marefali? Maana hata kutafsiri offside ni shida. Wanatakiwa kubadilika kabla ya maafa hayajatokea. Ni muda wa kupumzisha akili zetu kwa vituko vya dakika 90 ili wadau wafurahie soka la nchi yetu.